Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshe, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kicho wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungu. Ni mimi wako Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, na haya hapa ni makala ya Kigoda cha Hekima. Karibu. Wazee wa zama wanasema kwamba juhudi si pato. Hata hivyo, twakwambia kwamba juhudi iliyopigwa jeki na dua na mtazamo ulio bora ndiko kupata unachokihitaji. Mpenzi mtazamaji, tofauti iliyoko kati ya maskini na tajiri ni mtazamo. Yupo anayetazamia kwamba anapopata changamoto ni majaribu kutoka kwa shetani ili kumzuia kufikia hatima zake, na kuna vile vile anayedhani kwamba anapopata changamoto ndiko kumzuia kuiona kesho yake. Hata hivyo, aliye na mtazamo bora ataona kwamba changamoto ni mitihani ya maisha, alimradi aweze kufika hatima yake akiwa na uzito na uwezo zaidi wa kuhimili mawimbi ya bahari yake kufika hatima yake. Mpenzi mtazamaji, ikumbukwe kwamba lile lile jua linaloyeyusha theluji na lilo lilo hilo linalo ukausha udongo. Mpenzi mtazamaji, ni vema tuwe na mtazamo ulio bora ili mradi tuweze kufikia hatima zetu tukiwa watu shupavu na wanaojua kwamba changamoto za ulimwengu sio za kutuweka chini, bali ni za kutupa nguvu zaidi kuweza kupambana na mawimbi ya matatizo yetu. Nimekuwa wako Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmi. Wasalamu.